Bana, ndugu zangu, wadhamini wa aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu wameeleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa wamemwandikia barua mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ya kumuomba awasaidie kumleta mshtakiwa Tundu Lissu hapa nchini.
Ndio.
Naomba ninukuu kwa sababu sio yangu haya. Wanasema wakati tunamdhamini Lissu hatukujua kama atapigwa risasi na kuondoka. Tumemwandikia barua Mbowe ili atusaidie kumleta Tanzania na sisi tuweze kumleta mahakamani. Tunaomba muda zaidi wa kufuatilia majibu ya barua hiyo. Huyu anaitwa Bwana Katula ambaye ni mdhamini wa Tundu Lissu. Unaona bwana eh?
Ndio.
Na nukuu tena, anasema tunaomba mtuletee mshtakiwa hapa. Tena mdhamini, usije ukafikiri tutakusamehe, tutakupa muda mwingine tuletee mtu huyo kabla hujatoa amri nyingine itakayokuwa ngumu zaidi dhidi yenu wadhamini na mshtakiwa ambaye ni Lissu mwenyewe. Naahirisha kesi hadi Februari 20 na mwaka huu.
Kwa hiyo ni mwezi mmoja mbele.
Februari 20.
Kwa sababu ni wadhamini, kwa hiyo ukimdhamini mtu akiwa na shughuli unabidi uulizwe mdhamini.
Ya, ndio.
Wewe ndio unayekwenda kuwajibika.
Ya, ndio.
Unapata mashtaka ile.
Mishanikuta hii, kuna jamaa alikopa hela hii kamdhamini.
Ndio.
Sasa kwenye ile benki akawapeleki rejesho la watu.
Rejesho.
Kama kazi hajapeleke ile akaunti ya mshahara aseme walipohamia.
Ndio.
Sawa kabisa.
Bwana we, shughuli kaniingia mimi ile. Piga simu sana, akaunti sio kaifreeze, mambo mengi.
Do.
Piga simu kule, jamaa apokei. Peleka fuata nyumbani, hayupo, kahama.
Kweli.
Haya.
Sasa utakujua kwamba Mungu sio kaka Athumani.
Haya.
Sasa ule jamaa sasa alikuwa ameweka ile pesa zake za tuseme ile mifuko ya hifadhi.
Ya kijamii.
Hifadhi.
Alikuwa yeye alikuwa amejitoa sasa, kama na mimi sifanyi tena kazi.
Ya.
Kwa hiyo fedha zile wakamuingizia kule kwenye ile account, ndo pona yetu. Yaani tuseme ndo pona yangu mimi mdhamini.
Wakaikwala juu kwa juu.
Ndo akaichukua ile, wakanipigia simu akamwambia na mtu wako huku zimeingia hela zake za mifuko ya hifadhi ile.
Aka.
Kwa hiyo tunajipoza na wewe ndo pona yako. Kwa hiyo udhamini bana.
Bila hivyo. Lakini najiuliza kwa mfano sasa.
Hatari sana.
Huyu mdhamini anakuwa ana haki gani kwa mujibu wa sheria kama yule aliyemdhamini anafanya makusudi kukataa kutokea?
Eh?
Yaani kwa mfano wewe umemdhamini mtu, lakini unakuja kugundua yule mtu uliyemdhamini anafanya makusudi kukataa kuja mahakamani. Wewe una haki gani? Wewe uliotoa dhamana, huwezi kwenda kulalamika mahakamani kwamba ukajiondoa udhamini, alafu wao wakamtafuta wanavyojua.
Hiyo ipo.
Maka unakwenda wanasema mimi naona kwamba mimi mtu nimemdhamini, lakini naona anafanya makusudi, hataki kuja.
Hiyo ipo. Na najua alipo.
Hataki umeelewa bwana? Nimepitia na pia kwenye channel zake za ofisi na nini, lakini inaonekana ni makusudi, hataki kuja, mimi itaniumiza, naomba nijitoe kumdhamini.
Mjitoe kumdhamini.
Haiwezekani.
Inawezekana.
Ama tumtafute mwanasheria pia.
No, inawezekana kabisa. Hata ukimuuliza Alice Mgongolo sasa hivi atakwambia hivyo. Inawezekana kujitoa kwenye udhamini.
Ndio.
Inawezekana.
Kwa sasa kama ni ile shughuli inakuwaje? Kwa sababu labda wewe umemdhamini mtu akiwa labda ana